Kwa kweli haya masuala ya utekaji na uuaji wa watoto yameibuka kwa wingi sana na kiuhalisia yamekuwa yanasikitisha na kuogopesha. Mimi kama mzazi kwa kweli imekuwa inaniogopesha hasa pale ambapo ninakuwa nimeenda kwenye shughuli zangu za kila siku na nyumbani nimeacha mtoto au mtoto ameenda shuleni labda, alafu labda kwenye mitandao unakutana kwamba mtoto shule fulani ametekwa, mtoto mtaani fulani ametekwa. Inakuwa inaogopesha kiasi kwamba mzazi pale ulipo unakuwa hata huwezi kuconcentrate na kazi. Unakuwa unaishia kupiga simu, vipi nyumbani huko, mazingira yapoje, msitoke, msifanyaje, kitu ambacho kiuhalisia sio kizuri. Kwa hiyo mimi kama mzazi kwa kweli na mwanajamii kwa ujumla, ningependekeza serikali, tunatambua kwa kweli juhudi za serikali na vyombo vya usalama katika kuhakikisha kwamba haya matukio yanafika mwisho, lakini ningependekeza serikali iweze kuongeza juhudi na kuharakisha kuhakikisha kwamba haya matukio yanakoma. Na kwa kweli kwa kuhakikisha tunafanikiwa, hii serikali ingeweza kushirikisha jamii kwa kuwapa jamii elimu, mashirika tofauti tofauti, makanisani, kuweza kupaza sauti kuhusu haya masuala ya utekaji ili tuhakikishe kwamba yanafika mwisho. Na nina uhakika kwamba tukishirikiana wote kwa pamoja, haya mambo kwa kweli hatutakuwa tukiyasikia tena wala hayatakuwa yakitokea.
Vitendo hivi vimekuwepo na hata ukisikiliza vyombo vya habari, ukifuatilia taarifa mbalimbali za habari, tunasikia matukio mbalimbali ambapo watoto wanafanyiwa ukatili, watoto wanatekwa, watoto wanauawa. Ni vitendo ambavyo vimekuwa kwenye jamii yetu kwa muda mrefu sasa. Huenda kuna vitendo vya ushirikina, imani za kishirikina, sina hakika sana na hilo, lakini mtu unajaribu kujiuliza, mtoto mdogo anachinjwa, viungo vyake vinachukuliwa, vinapelekwa wapi? Lakini pia jambo lingine, nadhani pia kama wanajamii tumeshindwa kuwalinda watoto, jamii nzima tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu kuwalinda hawa watoto, kwa sababu ya matendo yanatokea kwenye jamii zetu, yanafanyika kwenye yani maeneo hayo hayo ambayo sisi tunaishi. Ni kwamba aidha jamii tunanyamaza kimya, tunashindwa kusema kwa sababu mbalimbali tunazozijua. Kwa hiyo inapelekea matendo yanaendelea kuwepo na kutokea zaidi na zaidi. Lakini pia nafikiri kuna labda utekelezaji kwenye masuala ya sheria yanaweza kawa hayaendi kama inavyopaswa. Ndio maana mara nyingi pia ukifuatilia kwenye habari utasikia mtu alifanya tukio fulani, lakini yupo ameachiwa huru, yupo mtaani. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wanahangaika sana kupata haki, hasa pale ambapo mtoto anakuwa ametendewa ukatili. Kwa hiyo hiyo nayo inakuwa ni changamoto kubwa kwamba haya matendo yanaendelea kutokea kutokana na kwamba watu hawa, yani hatua hazichukuliwi zile stahiki kali kuona kwamba watu wanaadhibiwa na hivi vitendo vinapungua. Kwa hiyo nadhani kama jamii tunahitaji kuja pamoja, kujipanga upya pia kuangalia kama wadau wa watoto tunahitaji kuangalia pia tufanye nini zaidi ili kuendelea kuwalinda watoto na kupunguza hivi vitendo vya ukatili kwa watoto.
Tunapinga vikali masuala ya utekaji wa watoto na tunapinga vikali vitendo vya utekaji wa watoto wawapo shuleni, wawapo njiani kuelekea shuleni na wapo katika mazingira yote yale. Hivi vitendo havikubaliki katika jamii yetu, na tunataka kwa kweli kila mdau na kila mwenye jukumu la kuwalinda watoto ahakikishe kwamba anatekeleza jukumu lile kikamilifu. Lakini pia tunalitaka jeshi letu la polisi kuongeza jitihada katika kufuatilia watekaji hawa, kwa sababu tumesikia taarifa kwamba kuna baadhi ya watekaji wamekamatwa, lakini hawa watekaji inawezekana biashara, wasikamatwa watekaji tu, lakini hata wale waliowatuma. Maana kuna wengine, na tunashangaa unakiona haya matokeo yanatokea wakati wa uchaguzi, inawezekana ni watu wanaotafuta nafasi za uchaguzi kwa njia ambazo za kuwa viongozi kwa njia ambazo hazikubaliki, ndio wanatuma haya. Kwa hiyo polisi wakiwakamata wale waende mbali na kuwakamata wapi wanapeleka hivi viungo vya watoto ambao wanawateka na kuwaua.